Huwezi ukawa na fedha nyingi za kuweza kutekeleza masuala yote ya ndani ya miaka 5.
Mm.
Kwa hiyo ile miaka 5 tunaigawanya katika mwaka mmoja mmoja.
Mm.
Hiyo ndo tunaita budget. Budget huwa ni ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo una prioritize katika ile miaka 5 masuala uliyojipangia. Je, utaanza kutekeleza kitu gani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu? Sasa kile tunachokifanya katika mwaka mmoja mmoja, that's what we call budget. Ndo tunachokiita hiyo ndo budget. Sasa inaenda kutekeleza nini? Maendeleo hayo ya kiuchumi. Kwa hiyo uchumi ni dhana pana, lakini bajeti ni ya mwaka mmoja mmoja.
Okay. Yeah. Moja ya.
Na kawaida bajeti yetu, serikali yetu ya Tanzania, tunaanza mwaka wa fedha unaanza Julai ya kila mwaka na kuisha Juni 30 kwa mwaka unaofuatia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni bajeti ya kiserikali. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sasa hivi masuala akawa mengi kwake, anasema hivi, kwa nini tuwe na bajeti? Hii bajeti ina umuhimu gani?
Ya bajeti ina umuhimu kama nilivyosema awali, tuna uhaba wa rasilimali fedha na rasilimali watu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba huwezi ukawa na rasilimali fedha nyingi na watu kwa wakati mmoja wa kuweza kutekeleza masuala yote kwenye hizi program za kitaifa za miaka mingi.
Mm.
Na ndio maana tunakuwa na bajeti. Kwa hiyo bajeti kwa inatengenezwa kwa kila mwaka kwa sababu kwa wakati huo ndo rasilimali fedha na watu iliyopo. Ndio maana nimesema tunaangalia vipaumbele, mwaka wa kwanza utatekeleza nini, mwaka wa pili nini, mwaka wa tatu nini. Ndio maana tunakuwa na budget kwa sababu tu kwamba rasilimali ni chache. Tunasema tuna scarce resources. Kwa hiyo lazima uprioritize kwa muda fulani kwa kila mwaka ili kuweza sasa unatoa vile vipaumbele vya kwanza. Sasa hivi labda tuna kipaumbele cha kwanza kabisa kwetu sasa hivi ni elimu.
Mm.
Elimu na afya vikifuatiwa na masuala mengine, kwa sababu tunajua watoto wetu lazima wasome, lakini watu wetu lazima watibiwe ili wawe na nguvu za kuweza kushughulika kwenye shughuli zao za kiuchumi kwa ujumla wake.
Okay. Mm.
Lakini watoto wetu lazima pia tuwaandae kuwa wananchi wa taifa la kesho kwa kuwapa maarifa, kwa maana ya knowledge. Kwa hiyo ndio maana tuna prioritize. Hatuna resources za kutosha kusema kwamba sasa hivi tunaenda kiujumla jumla. Kwa hiyo ni scarcity tu ya resources, ndio maana tunakuwa na budget na inakuwa prioritize na inakuwa kwa vipaumbele.
Mm.
Prioritization ni vipaumbele kutokana na resources tulizonazo kwa kila mwaka.
Okay.
Yeah.
Okay. Na katika swala zima la bajeti, of course bajeti ni dhana pana na tunaenda kwa vipaumbele kama ambavyo umesema na kwa mahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo pia inazingatia idadi ya watu ambao wapo, ndo bajeti inatungwa.
Yeah, inazingatia idadi ya watu.
Okay.
Na ndio maana tunafanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10.
Mm.
Na kawaida katika sensa ya watu na makazi katika kila baada ya miaka 10 huwa tuna kitu tunakiita growth rate.
Mm.
Ni ongezeko la watu kwa kila mwaka. Kuna hiyo provision. Kwa hiyo inazingatia kwamba kwa mfano kama mwaka huu, mwaka jana tumefanya sensa ya watu na makazi na tayari matokeo yameshatangazwa na Mheshimiwa Rais.
Mm.
Lakini sasa katika kila mwaka huwa kila mkoa na kila halmashauri inakuwa imepewa ongezeko fulani, tunaita ni growth rate, ambayo huwa inatengenezwa na NBS, National Bureau of Statistics.
Mm. Ndiyo.
Kwa mfano sisi iliyopita ilikuwa ni 3.7 growth rate kwa Kahama. Kwa hiyo kila wakati huwa tuna calculate hivyo kwamba mwaka jana labda tulikuwa na watu labda 242,000. Kwa hiyo una calculate kwa 3.7 unaangalia kwamba mwaka ujao ongezeko litakuwa hivi.
Mm. Okay.
Yeah.
Ni hatua gani pengine? Ama una jambo Lucy hapo ulivyoniangalia muone.
Na jambo nataka nifahamu.
Ah, sawa. Eh.
Tunapozungumzia bajeti inakuja kusomwa ile kila mwezi wa sita, tunasema bajeti ya serikali, si ndio? Mwezi wa sita ndio inakuja inasomwa, mwezi wa saba inaanza utekelezaji.
Yeah. Ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6, yeah.
Ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa
Mm.
Yeah.
6, okay. Lakini kuna maandalizi yake hapo awali. Mbali na kusema kwamba mnazingatia watu na idadi ya watu, ndio maana kunakuwa na sensa ya watu na makazi.
Yeah.
Vitu gani vingine ambavyo vinazingatiwa zaidi na hatua zipi sasa huwa zinaanza kuchukuliwa ili kuandaa bajeti ambayo sasa hivi huu ni mwezi wa kwanza?
Yeah.
Tunategemea kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 6 huko tunaanza kuisikia bajeti ya serikali inasemaje kwa mwaka ujao.
Kitu cha kwanza kabisa kwenye bajeti, kawaida huwa tuna mzunguko wa bajeti ambayo serikali inatoa, inao utaratibu wa kila mwaka.
Mm.
Kawaida mzunguko wa bajeti kwa nchi yetu huwa tunaanza mwezi wa 10 wa mwaka unaotangulia.
Okay.
Okay.
Na ule mwezi wa 10 huwa ni maandalizi ya takwimu. Kwa maana ya kwamba tunaanza sasa kwenye ngazi za chini kabisa za halmashauri, tunasema ni lower level governments, Kule tunawakuta ndo kwenye wananchi, ngazi za mitaa, vijiji, pamoja na kata ndo wanaoanza kule. Kwa hiyo wao huwa wanakaa, tuna utaratibu ambao tumewekewa na serikali, tunatumia O&OD iliyoboreshwa. O&OD ni Opportunities and Obstacles for Development. Ni kama tusema ni utaratibu ambao serikali imeweka ili kuwashirikisha wananchi katika kuandaa bajeti, mpango na bajeti. Kwa hiyo kwenye zile ngazi za chini wao wanakaa kama wao, wanaangalia vipaumbele vyao kwamba kwa mwaka ujao wanataka nini kitekelezwe. Kwa hiyo wakishakaa wao, aidha wanakubaliana labda tutaanza na madarasa au tunahitaji la zahanati sana ndo kubwa zaidi, au hitaji kubwa zaidi ni barabara.
Okay.
Kwa hiyo wanaweka vipaumbele, watajadili, wanaweka vipaumbele kwenye hizo ngazi za mitaa na vijiji. Wanakaa kwenye ile mikutano yao wanapitisha. Wakishapitisha wao wanakuja wanaileta kwenye ngazi ya kata, kwenye kamati za maendeleo za kata, ambako kwenye kamati za maendeleo za kata Mheshimiwa diwani ambaye ndo mwakilishi kwenye ngazi hiyo anakuwa ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, na mtendaji wa kata ni katibu wake, na wao wanajadili kwenye ngazi hiyo. Wakishajadili kwenye ngazi hiyo wanaleta sasa wao halmashauri. Kwa hiyo halmashauri sisi na sisi sasa tunaanza michakato ya kuanza compilation. Lakini kwenye ngazi ya halmashauri tunazo kamati za bajeti za halmashauri. Kamati za bajeti za halmashauri zinaundwa na wakuu wa idara wote wa halmashauri. Sasa hivi tunaziita division. Kwa hiyo nikisema neno division ujue ni idara zile za halmashauri, kwa sababu miundo imebadilika sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tunakaa kwenye ngazi hiyo. Baada ya hapa tukikaa ile tuna compile zile bajeti, mipango na bajeti iliyotoka ngazi za kata kisekta sasa, kwa sababu pale tuna wataalamu wa kisekta, tuna watu wataalamu wa elimu, afya, ujenzi, tuna watu wa utawala, tuna watu wa kilimo na mifugo.
No.
Na wao kama wataalamu wanaangalia kile kilicholetwa na wananchi kwa miongozo ya nchi ambayo inaongoza maandalizi ya mpango na bajeti, je, imeenda sawa na miongozo ya nchi ambayo tunaiangalia? Kama nilivyosema awali, sisi tunaangalia mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5, kuna maelekezo ambayo tumepewa kisekta, lakini vile vile tunaangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 kwamba imeelekeza nini katika sekta zote hizo.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tunayo miongozo, makubaliano ya kimataifa, Millennium Development Goals tunaziangalia. Lakini kuna cross cutting issues, masuala mtambuka, masuala ya jinsia, wanawake, watoto, ukatili wa wanawake na watoto, lakini kuna masuala ya ukimwi, mazingira na vitu kama hivyo. Kwa ile miongozo yote ndo inatuguide sisi kwenye ngazi yetu.
Okay.
Sasa tunaanza kuchakata kama wataalamu.
Kuna wakati ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka juzi, nilipata kushiriki moja ya semina iliandaliwa na moja ya shirika lisilokuwa kiserikali.
Yeah.
Wakawa wamekuja na hoja ya kusema pia watoto washirikishwe katika uundwaji wa budget, kwamba wana nafasi yao, hasa kwa wanafunzi, wana mahitaji yao pia, sauti zao zisikike vipi.
Yeah.
Ule mchakato pia unawagusa mpaka watoto sasa hivi ama bado hauna nguvu?
Unawagusa. Sio kwamba hauna nguvu, unawagusa. Tunazo kamati zetu za MTAKUWA, ngazi za vijiji na kata, lakini pia na mabaraza ya watoto. Tunachukua mawazo yao pia. Kwa hiyo wanashirikishwa kwa jinsi hiyo. Wakiwa mashuleni tunawafuata walimu, wanawaeleza kwamba mnahitaji nini kama watoto, kwa sababu tunajua kabisa kwa hii ya utandawazi wa sasa hivi tunasema watoto pia wapewe nafasi. Kwa hiyo tunazo hizo ngazi za MTAKUWA, wanakuwa ni ngazi ya kijiji na kata na mpaka ngazi ya wilaya. Tunajua sasa hivi tuna masuala mengi sana ya ukatili wa watoto. Kwa hiyo wao wanaweza wakasema kama watoto wafanyiwe nini, watengewe nini kwenye shughuli za kitaifa ili waweze kuwa wananchi bora baadaye.
Okay.
Tunaona kwa hiyo wanashirikishwa.
Madam Flora, bajeti huwa inapangwa na inawekwa, lakini inavyokuja kutolewa maamuzi inatoka ikiwa ndogo kulingana na uhitaji wa sehemu husika uliopo.
Yeah. Yeah.
Shida inakuwaga ni nini?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba rasilimali ni chache ukilinganisha na mahitaji. Mahitaji yetu ni makubwa ukilinganisha na rasilimali fedha na watu. Nikisema rasilimali watu ni watumishi wa serikali wanakuwa ni wachache. Unaona hata kwenye zahanati zetu, vituo vya afya, unaweza kukuta tuna upungufu kidogo wa watumishi. Lakini hata ngazi ya halmashauri unakuta tuna upungufu katika sekta fulani fulani. Lakini vivyo hivyo hata kwenye fedha zinakuwa ni chache, na ndio maana tunakuwa na bajeti ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo haina maana kwamba ni kwa uchache wake kwamba mengine yale hayatatekelezwa. Tunaangalia vipaumbele, kwa mwaka wa kwanza tutatekeleza hiki, mwaka wa pili hiki, mwaka wa tatu hiki, mwaka wa nne hivi. Baada ya miaka 5 then tunaangalia. Lakini pia kuna tool nyingine, tuna mipango mikakati. Apart from mpango wa taifa wa miaka 5, halmashauri huwa zina mipango mikakati, ni strategic plans ambazo pia zinafanya kazi kama ulivyo mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5, na yenyewe inakuwa ya miaka 5. Kwa hiyo katika kila mwaka katika SP tunatohoa mwaka mmoja mmoja, priority ya kwanza ni ipi, ikifuatiwa ipi, ikifuatiwa ipi. Lakini kwa muda wa miaka kama 5 mfululizo, sasa hivi nipo Kahama kwa muda wa miaka 5, priority yetu kubwa imekuwa ni elimu na afya, na ni kwa sababu ya mahitaji makubwa katika sekta hizo, watoto wetu pamoja na watu wetu kupata afya bora, kwa maana wakiugua watibiwe, wawe na nguvu ya kuweza kushiriki kwenye shughuli za maendeleo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo priority hizi za elimu na afya kwa nchi zetu hizi zinazoendelea bado ni hiyo tu. Hata kitaifa ukiangalia bajeti hata ya taifa inavyosomwa, elimu na afya zinaongoza kwa bajeti zikifuatiwa na hizi sekta nyingine.
Yeah.
Yeah, lakini kwa hiyo ni priority, tunakuwa na priority kwa sababu ya scarcity ya resources.
Okay. Okay.
Yeah.
Na wananchi wanakuwa wameridhia kabisa kama tuanze na hivyo vitu. Maana amesema wananchi, maana sisi wananchi bana, Madam Flora, sisi wananchi ni wazuri sana wa kupongeza, lakini pia ni wazuri sana wa kulaumu na kukosoa na kulalamika zaidi.
Yeah. Wa kukosoa na kulalamika.
Inafikia hatua bana, tunapangiwa bajeti, sisi hatuhitaji hiki. Sisi mfano utasikia kuna baadhi ya mitaa ukipita wenyewe wanakuambia shida yao kubwa ni barabara kwa manispaa yetu.
Yeah.
Kwamba sisi tunataka barabara, barabara nini, mambo mengi sana. Lakini wamesema vipaumbele afya pamoja
Yeah. Na elimu
Na elimu
na elimu. Hivi vingine wananchi amini wanakuwa wameridhia kabisa, hawalalamiki.
ya. Ya, nimesema tunafanya kwa vipaumbele kwa sababu unajua katika hali halisi ya maisha ya binadamu huwezi ukamridhisha kwa mambo yote kwa wakati wote. Kwa hiyo kama viongozi na kama nchi ambao viongozi wamepewa dhamana ya kuwaongoza wananchi, pia wanaangalia ni kitu gani cha msingi. Je, unaweza ukaenda kujenga barabara wakati mtoto hawezi kukaa darasani na kusoma, na muda wake wa kusoma ndo wakati huo, ukimwacha hataweza tena kupata hiyo nafasi. Tuseme mtoto anaingia darasa la kwanza akiwa na miaka 6 au 7. Sasa wewe uache kujenga darasa, uache kuweka madawati, mtoto akaenda shule katika kipindi hicho, the only period she or he had, kwamba sasa hivi she has, I mean, kwamba sasa hivi ndo muda wake yeye wa kusoma. Umwache, umweke pending kidogo, tunasema ni opportunity cost, kwamba umweke pembeni kidogo ujenge barabara, afu uje kusema kwamba akiwa na miaka 10 ndo aingie darasa la kwanza.
Ndio.
No way out. Lazima hao watoto waondoke kwa sababu ndo muda wao wa kusoma katika kipindi hicho. Kwa hiyo barabara tunaenda nazo taratibu, na ndio maana serikali inafanya utaratibu sasa hivi, pamoja na kwamba jana nilikuwa na mwenzenu mmoja, Mheshimiwa DC alikuwa anajaribu kuelezea, hata Mheshimiwa mbunge alikuwa anajaribu kuelezea, tunayo mifuko mbalimbali kwenye masuala ya barabara.
Ndio.
Sema kama ninavyosema mahitaji ni mengi, na hasa kwa Kahama yetu, kwamba barabara zetu kweli ni mbovu na tunalijua hilo, lakini vile vile idadi ya watu wetu kwa Kahama ukilinganisha na maeneo mengine ni kubwa sana. Kwa hiyo mahitaji ya watoto kwenda shule, mahitaji ya kuwatibu watu kwa upande wa afya ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tumeanza kwa upande wa barabara. Tunajua tuna shida ya barabara, hata sisi tunaiona kabisa. Tumeanza, ndio maana jana nilikuwa nasema tuna miradi ya Benki ya Dunia kwa upande wa barabara, tutapata lami na taa za barabarani, Kahama itaanza kubadilika.
Ndio.
Lakini tunayo miradi ya kwa upande, kuna mfuko wa maendeleo ya barabara pia unatoa fedha za barabara, tunao wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo tunavyoenda prioritization, yani lazima tu uprioritize whether you like it or not.
Yeah. Not yet.
Huwezi ukaenda navyo vyote kwa wakati mmoja.
kwa pamoja.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Sawa. Umezungumza vitu vingi sana Madam Flora, lakini kwa muda gani labda pengine, maana umesema budget inakaa kwa mwaka mmoja mmoja, labda kwa mwaka huu tutaenda na kipengele cha afya na elimu, mwaka unaofuata unabadilika au mnatembea navyo kuona kwamba kule hatukukamilisha, hebu tuende nao na mwaka huu tukamilishe, ili mwaka unaofuata tuende na kipengele kingine?
Yeah. Kama nilivyosema toka awali, Kwa kipengele cha elimu na afya, hii imekuwa ni priority sasa hivi. Almost ukiangalia bajeti yetu, ukifanya review ya bajeti yetu ya miaka hata 10 iliyopita, kipaumbele cha elimu na afya kimeendelea kuexist.
Yeah.
Ni kwa sababu mahitaji yameendelea kuongezeka. Ongezeko la watu wetu ni kubwa sana ukilinganisha na uwezo wetu wa kuprovide service kwenye hizo sekta. Kwa hiyo tumekuwa tukienda nazo, lakini kwa mwaka huu 2023 ndo mwaka ambao kwa upande wa elimu sekondari tunapokea wale watoto wa elimu bila malipo.
Naam.
Na kwa hiyo ndo mwaka ambao tumejenga madarasa mengi zaidi kwa upande wa elimu sekondari. Lakini kwa mwaka kesho 24 kidogo tutapata shida, lakini kuanzia 25 tutakuwa tunaanza kudrop kwa upande wa elimu sekondari kwa sababu tayari tuko kwenye trendi, tumesha icapture sasa. Kwa hiyo mahitaji makubwa ya madarasa, viti na meza na walimu yataanza kustabilize na kupungua kidogo, kwa sababu tayari ile nani ya impact ya elimu bila malipo tumeshaanza kuicapture.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwenye miaka labda 5, 10 ijayo vipaumbele vinaweza vikaanza kubadilika sasa, kwa sababu kwa upande wa elimu najua tutakuwa tumesha elimu na afya tutakuwa tumefanya mambo mengi zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukahamia. Na kutoa kipaumbele kwa elimu na afya haina maana kwamba tunatekeleza miradi ya afya na elimu tu, no. Tunayo ya barabara pia tunatenga. Mfano halmashauri yetu sisi kwa mwaka huu tuna 10% ya mapato ya ndani halisia, tunasema on source proper, tumeitenga kwa ajili ya barabara milioni 700, na mwaka ulioisha tulitenga milioni 400 pamoja na support ile ya serikali kuu. Kwa hiyo tunaenda nayo vile vile, lakini kwa sekta nyingine kama za kilimo na mifugo vile vile tunaendelea kutenga, japo sio kwa kiasi kikubwa sana kadiri wanavyohitaji, lakini tunatenga kidogo kidogo. Kwa hiyo hatuachi kabisa kwenye sekta nyingine, tunatenga kidogo kidogo, lakini tunasema tunaanza na hizi sekta za vipaumbele ambazo zinajumuisha watu wengi zaidi, kwa sababu huwezi ukamnyima mtu kutibiwa, huwezi ukamnyima mtoto kwenda shule ambaye ni mtoto wa Kitanzania. Yeah.
Okay. Vipi unaonaje eneo la vyanzo vyetu vya mapato ya ndani vinaridhisha, vinatupa nguvu ya kupanga bajeti ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa kutegemea mapato ya ndani?
Ya, na mimi kama nilivyosema awali niko kwenye local government, ni mwaka wa 20 kamili sasa hivi mwaka huu. Na katika halmashauri hii ni halmashauri yangu ya 4 nafanyia kazi, na ni halmashauri pekee ambayo imetumia fedha zake za mapato ya ndani vizuri zaidi katika shughuli za maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa halmashauri yetu ya Kahama, manispaa ya Kahama, ni halmashauri ambayo imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia vyanzo vyake vya mapato ya ndani katika shughuli za maendeleo. Kwa mfano mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao ambao umeanza Julai unaisha Juni mwaka huu, tumetenga bilioni 4.6
Ndio.
Ndani ya manispaa.
kwenye ndani ya manispaa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ambayo sisi tuko kwenye kundi za halmashauri, tunayo miongozo tumetengwa kihalmashauri.
Okay.
Tuko halmashauri kama 15 kinchi, tukiwa tunashindana na majiji ambao kama jiji kama Dar es Salaam, Arusha, Tanga, na sisi tumo Kahama, manispaa ya Kahama pamoja na Ilemela. Kwenye zile halmashauri 16 tunatakiwa kwenye mapato yetu ya ndani kutenga 60% ya mapato yetu kwenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukijitahidi kila mwaka na ile hela yote tunaipeleka kwenye shughuli za maendeleo.
Okay.
Yeah.
Ni mambo gani ambayo huwa yanasababisha bajeti isifanikiwe, isitekelezeke?
Yapo mengi ambayo yanaweza yakasababisha. Kubwa zaidi kama niliposema kwamba tunatenga shughuli za maendeleo mengine, kikubwa zaidi ambacho kinaweza kika-affect bajeti ni uwezo wa kukusanya. Uwezo wa kukusanya fedha hizi, kwa sababu najua kwamba hizi fedha unapozitenga unaenda kukusanya ni kodi mbalimbali kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo hizi kodi zinaweza zikasababisha bajeti kama ilivyopanga ikashindwa kutekeleza, kwa maana kwamba lile lengo mlokusudia lisifikiwe, japo kwa halmashauri yetu sisi haijatokea, kwa sababu lile lengo kila mwaka huwa tunalitimiza kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Kahama.
Hongereni sana.
Asante. Lakini kingine ambacho kinaweza kikasababisha bajeti isitekelezwe, kuna wakati wa utekelezaji wa bajeti huwa tunakutana na vitu vingi hapa katikati. Tunasema mfumuko wa bei ya vitu unaweza pia ukasababisha. Kwa mfano kwa mwaka huu na mwaka jana tumeshuhudia vita ya Ukraine, ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana ya bei za bidhaa duniani, mojawapo ikiwa mafuta.
Ndio.
Na mafuta tunajua ndo kila kitu, inasafirisha bidhaa, hii inasafirisha binadamu kwa maana ya watu kwenye magari na and each and everything. Kwa hiyo hiyo inakuwa imetikisa uchumi kwa ujumla kama mlivyoshuhudia hapa. Baada ya mafuta kupanda, kila kitu kilipanda, bei za vitu zinapanda. Sasa bei za vitu zikipanda, ina maana hata ile bajeti mnayokuwa mmepanga kwa kitu fulani inakuwa disturbed, kwa sababu labda darasa ulikuwa ujenge kwa milioni 20, huwezi tena ukaijenga kwa milioni 20, kwa sababu darasa tunajua linajengwa kwa kutumia matofali, utatumia simenti, utatumia mbao, zote hizi unazikuta zimeshoot. Kwa hiyo labda ulikuwa ujenge kwa milioni 20, unatakiwa ujenge kwa milioni 25 au 26. Kwa hiyo unapunguza ukubwa wa kazi ambayo ulitakiwa uifanye ya.
Nataka kuifanya ya.
Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikasababisha. Lakini kuna vitu vingine, disasters nyingine kama ukame, mafuriko na vitu hizo calamities zinakuwepo. Kwa hiyo hizo pia zinaweza zikadisturb budget, ukajikuta serikali baada ya kufanya hivi labda ikahamishia resources sasa kwenda kurescue watu. Sasa huwezi ukaacha watu wako labda wanakumbwa na mafuriko ukasema mimi na bajeti yangu hii lazima ning'ang'anie, lazima urescue watu wako.
Ya ndio.
Kama kuna njaa lazima utafute chakula kwa ajili ya watu wako. Kwa hiyo ile resource ni zile zile. Kwa hiyo ni swala tu ya reallocation kwamba tunatoa huku tunaleta huku. Kwa hiyo lile lilokusudiwa linaweza lisitekelezwe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi.
Okay. Basi hatua ambayo itafuata kwenye majadiliano hayo itabidi tukutafute tena tuone vipi maoni ya wananchi yamezingatiwa ama wananchi ndio walikuja 5%.
Hivi na yakifika kule huwa mnapembua na yenyewe mnaona hili bwana kwa wananchi hapa, hili tunatia X, hili tuende nalo tunatia tiki hivi hivyo, au yale yote yanayokuja mnapita nayo kama yalivyo
Tunayachambua. Ndo maana
Nachambua.
mnachambua.
ya scrutinization.
Aha.
Okay.
Yeah.
Sasa lugha hiyo mama inaitwa skoto nini?
Scrutinization, yani unachambua.
Hapo hapo.
Okay. Na huwa mnarejesha mrejesho kwa wananchi.
Kwa wananchi kwamba katika zile hoja
Yeah. Katika zile hoja, katika mipango yao, kilichoweza kupitishwa kwenye bajeti husika huwa baada mpaka bunge linapo approve ndo tunawarudishia kwamba miradi iliyopitishwa sasa kwenu ni hii hapa.
Okay.
Yeah.
Inawezekana wananchi hawakushiriki kikamilifu, lakini katika hatua zinazofuata watashiriki hata kwa kupokea ule mrejesho.
natakiwa washiriki kweli kabisa.
Neno kwao ni lipi wananchi ambao wamekuwa ni wazito kushiriki kwenye masuala ya budget na baadaye tumekuwa tukilalamika sana bana, wanajipangia wanavyojisikia tu, hawaendi hata hatuwaelewi.
Serikali imeamua wamefanya wanavyotaka wenyewe.
Imeamua
Yani nipende tu kuwasihi na kuwaasa wananchi hasa vijana washiriki kwenye hii michakato ya mipango na bajeti kwenye ngazi za mitaa, vijiji, vitongoji, kata. Washiriki kikamilifu ili mawazo yao yaweze kuchukuliwa kama ambavyo wao wanaona inafaa. Kwa hiyo kutoshiriki, kususia haisaidii. Wasisuse kwa sababu hili ni jukumu lao la kikatiba na kisheria kwamba lazima washiriki katika kuainisha shughuli zao za maendeleo na masuala yao ya msingi wanayoyahitaji kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla wake.
Okay.